Wanapaswa kuwa wanyenyekevu kwetu, wanapaswa kuwa wasikivu kwetu, sio wakandamizaji wetu. Mmenifahamu vizuri hapo? Hakuna mtawala, sio rais wa nchi, hatutawali sisi. Yule ni kiongozi wetu, lakini ni mtumishi wetu. Makamu wa kwanza hali kadhalika. Bahati nzuri Maalim Seif sifa hizo anazo. Makamu wa pili hali kadhalika. Mawaziri na wengine wote wakiwemo watumishi ndani ya serikali na vyombo vya dola. Na ndivyo inavyosema katiba yetu. Ninawaomba niinukuu kipengele hichi kwani kina umuhimu wa pekee. Tunapaswa kuelewa haki zetu na hatupaswi kuteteruka katika kusimamia na kulinda haki zetu. Kwa maana wajibu wetu wa kwanza tukiwa wananchi wa Zanzibar hii ni kusimamia na kuilinda katiba hii na haki zetu za msingi, na kutokuwaachia wachache miongoni mwetu kutunyima haki hizo kwa kupanga njama na sheria na kupanga mbinu za kutuzuia kutekeleza haki zetu hizo za msingi. Katiba yetu sura ya pili, nitakinukuu kifungu cha 9(1), kinasema Zanzibar itakuwa ni nchi ya demokrasia na haki za kijamii. Mamlaka, kifungu cha pili e, msikilizeni vizuri wenzangu. Mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe, ambapo nguvu na uwezo wote wa serikali kufuatana na katiba utatoka kwa wananchi wenyewe. Haijaelezwa hapa itatoka kwa Chama cha Mapinduzi, wala jeshi la polisi, wala JWTZ, wala vikosi vya SMZ, wala rais wa nchi hii, wala makamu wake wa pili. Mamlaka ya uendeshaji wa nchi hii na namna tunavyotaka iendeshwe ni wetu sisi wananchi wa nchi hii, wakiwemo wao. Lakini kwenye demokrasia wanasema wengi wape. Ndugu zangu, nikiendelea nataka ninukuu kifungu cha 11 kwa uelewa wetu. Mabano 1. Naona leo mnaona sinema leo. Mzungu kakaa kila mkao, sasa kapanda juu kule. Mapinduzi! Mapinduzi! Kinasema binadamu wote huzaliwa huru na wote ni sawa. Cha pili ambacho nacho mimi nakipenda sana hichi, kinasema kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Ndugu zangu, kifungu cha 4 kinasema hakuna mtu atakayebaguliwa na mtu yeyote anayefanya kazi chini ya sheria yoyote au katika utekelezaji wa kazi ya ofisi yoyote ya serikali au uongozi mwingine wa chama chochote na vyombo vyake. Hichi nacho kina umuhimu wa pekee. Kinazungumzia kwamba hakuna miongoni mwetu atakayebaguliwa na mtu yeyote anayefanya kazi chini ya sheria yoyote ile au katika utekelezaji wa kazi ya ofisi yoyote ya serikali au uongozi mwingine wa chama chochote na vyombo vyake. Kwa maana hana haki mtumishi wa serikali au vyombo vya serikali au chama cha siasa kumbagua mtu au kumwekea pingamizi mtu. Ndugu zangu, kipengele hicho, sehemu hii ya sura ya 3 takriban kimechukua Mpaka kipengele cha 25 kinazungumzia na kusakafia haki zetu tukiwa Wazanzibari. Hivi karibuni tulijionea Chama cha Mapinduzi kuanza mbinu za kuwazuia Wazanzibari kushiriki haki zao za msingi za kujikusanya na kujieleza. Wanachama wa CUF tulizuiliwa kufanya mkutano Kitope, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na msimamo wetu thabiti tukiongoza na Maalim Seif, mkutano huo tuliufanya. Ninakushukuru sana Wazanzibari wenzangu kwamba hamkukubali kudhalilishwa na kuzuiliwa haki zenu za msingi, na ninawaomba katu tusiwaachie, na hilo pia limeelezwa ndani ya katiba hii yetu, kikundi cha watu kwa wanavyojua wao wenyewe kupanga mbinu na njama za kuzuia haki zetu za msingi. Na kinachowakera Chama cha Mapinduzi ni hali hii iliyokuweko hapa. Mkusanyiko huu, umati huu ulioanzia hapa mpaka upeo wa macho yangu, kwa eneo lote hili, ndio kinachowakera Chama cha Mapinduzi. Kwa maana wamefika pahali wanapofanya mikutano yao sasa, mbali wale wanaandaliwa mahsusi, wakaandaliwa cha saa 7 mchana posho, wakaekwa hapo, hakuna mwingine anayekwenda. Wanazidi kupagawa, wanazidi kuumia, wanaona njia pekee sasa ni kutafuta, wazungu wanasema draconian, kwa maana sheria kandamizi, na kikuzuia Chama cha Wananchi CUF kuandaa mikusanyiko na kupeleka ujumbe wake kwenye kila wilaya ya nchi hii. Sadakta, wamechelewa. Tena wamechelewa sana. Na sidhani kwamba ni mbinu ya busara kwamba wameshindwa kuisimamia na kwamba Wazanzibari hatukubali, na hapa tutofika hatutokubali tena. Ndugu zangu, kesho wakubwa wanahitimisha miaka 51 ya Muungano. Naungana na nyie kwamba hamyajui, lakini yapo, kwa sababu ni sehemu ya historia, ni ukweli uliopo, na tunaishi ndani ya jamhuri hiyo ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwetu sisi inshallah Mwenyezi Mungu mwakani atatujalia mamlaka kamili. Tutaingia mwaka mpya wa mwaka 2016 tukiwa tushashinda uchaguzi mkuu wa Oktoba, na tunaingia na mamlaka kamili na maamuzi thabiti. Atatujalia muungano wenye sura mpya, ulio wa haki, ulio sawa na kubwa zaidi wa heshima. Sio huu sukuma twende. Na nakushukuruni sana kama walivyosema wenzangu kwa misimamo yenu thabiti, na yanadhihirika kila siku. Hata hivi majuzi yalomkuta mzee Moyo naye ndo hayo hayo, hakuna jingine. Ni msimamo wake thabiti dhidi ya ujinga wa katiba pendekezwa na serikali mbili kuelekea moja. Ninakuombeni sana Wazanzibari wenzangu, tusikubali kupoteza utambulisho wa nchi yetu. Tuwe na misimamo thabiti. Si wakati tena huu wa kurudi nyuma na wa kuogopa na kuhofia. Ngoma ishalala, ogombe nalo lishalala, ni kuchinja tu sasa. Ndugu zangu, uongozi Si kila mtu anaweza kuwa nao. Ujasiri ndani ya uongozi si kila mtu anaweza kuwa nao. Upeo, maarifa, hekima na busara ndani ya uongozi si kila mtu anaweza kuwa nao. Mwezi uliopita, kwa bahati nzuri sana, nilikuwa sehemu ya kikao cha wazee waasisi wa CUF na wengineo. Kikao hicho kiliitishwa na katibu mkuu Maalim Seif Sharif Hamad pale Salama Hall Bwawani. Kuna maneno aliyasema Maalim Seif, pamoja na kupendeza kwake kwangu, lakini bado niliendelea kusakafia imani yangu kubwa juu yake kutokana na busara zake. Alisema hivi, na nitajaribu kuyanukuu. Alisema chama cha CUF si chama cha kulipiza visasi, wala hakitolipiza visasi. Na mwanachama yoyote wa CUF ambaye anadhana ya kwamba CUF kikishinda basi kitalipiza visasi, atoke leo. Haki, mapinduzi! Kwa viongozi wa siasa za dunia ya leo si jambo jepesi hata kidogo, kwa sababu yeye mwenyewe anajua wenziwe yamewakuta nini na wengine machungu walokuwa nayo. Lakini kutokana na upeo wake wa kuelewa umuhimu wa umoja ndani ya nchi yetu, kuelewa kwamba bila umoja huo hakuna Zanzibar iliyokuwa njema, ana ujasiri wa kusimama kuwashawishi wenziwe na kuwadhibiti wenziwe na kuwaelekeza kwenye njia iliyo sahihi. Huo ndo uongozi. Mbali ya kuwa makamu wa kwanza wa rais, Wazanzibari wanataka mamlaka kamili, basi hakuteteruka. Anaendelea kuwatumikia Wazanzibari katika misingi ya matumaini yao. Na ndio maana pana tofauti kubwa baina ya Maalim Seif na hawa viongozi wapinduzi wa leo. Maanake wao wanasema wamepindua. Hawa waliokuweko leo hao wanasema wao vipi? Wamepindua. Kwa maana ndo wapinduzi hao waliokosa radhi. Kama wao wamepindua, basi na mimi nimepindua hivyo hivyo. Tena nimeingia bomani sasa kakakakakakaka. E bwana, wasitushughulishe hawa watu. Wameikuta kama tulivyoikuta sisi, na hata misingi yake hawaelewi, na ndio maana wanateteruka, wanatangatanga, hawajui wanachokifanya. Kwa maana hiyo misingi ya mapinduzi ndo zile vipengele vya katiba nilokusomeni nyie, kwamba imetangazwa jamhuri na marehemu Mzee Karume kuondosha utawala, kuondosha matabaka, kuondosha ubaguzi. Leo hii mnashuhudia nyinyi kila siku, na ndio maana wanakimbiwa na watu, lakini kila wakisimama matusi mwanzo mpaka mwisho, ubaguzi mwanzo mpaka mwisho. Ni misingi ambayo marehemu Mzee Karume ameikataa na sio misingi ya mapinduzi. Na ndio maana tunasema hawa washapotea, wamekosa radhi, hawawezi kuwa na mwelekeo. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inshallah watashindwa, kwa sababu yoyote yule, naamini mimi, aliyedhamiria kuifisidi nchi hii na watu wake hawezi kufanikiwa, hawezi kufanikiwa hata kidogo, na si pahala pake tena. Na ndio maana vitendo vyao vinaendelea kuwa vitendo vya ajabu siku hadi siku. Ndugu zangu, tumesema mwaka huu wa 2015 mwezi wa Oktoba ni mwaka wa maamuzi. Sio mwaka wa uchaguzi tu, bali ni mwaka wa maamuzi. Haijapata kutokezea ndani ya historia ya nchi hii utayari wa Zanzibari Kwa kufanya maamuzi yaliokuwa mazito, kwa kujenga Zanzibar iliyo mpya itakayowajumuisha watu wake wote bila ya kuwabagua, Zanzibar ambayo itawashirikisha watu wake wote kwa kutambua utu wao, kwa kuheshimu michango yao, kwa kutumia vipaji vyao. Mimi ninaamini Maalim Seif Sharif Hamad atawaheshimu CCM kushinda walivyomheshimu wao. Na mimi naamini na niwaombe wenzangu kwamba hilo ndo jambo la msingi na ni jambo la busara, kwa maana atakuwa kiongozi anayejitambua, hana haja kuwa mnafiki kama walivyo wenziwe. Aendelee kuwa na misimamo yake iliyothabiti, aendelee kututizama sisi Wazanzibari mbele ya macho yake, aendelee kumheshimu kila mmoja wetu. Na hiyo ndio itakuwa misingi ya serikali ya Chama cha Wananchi CUF, serikali ya kila mmoja wetu, si serikali ya watu fulani, wa tabaka fulani, au wabaguzi fulani, wachuuzi fulani. Hapana, hata wao watakuwa sehemu ya serikali hii na watasikilizwa na kuheshimiwa. Lakini wakati umefika sasa, ndugu zangu Wazanzibari, tufanye maamuzi kama aliyoyafanya mzee wetu Mzee Moyo. Ameamua kuondosha ulwa, ameamua kukosa mambo mazito mazito ya kila mwisho wa mwezi na mengine mengine. Ameona thamani yake ni nchi yake na watu wake, na hakuna jengine kubwa kama hilo. Na kwa hilo Mzee Moyo hajakosea, na ndio maana wengi tumejikusanya hapa, sio kwa mimi na Jussa tu, tumejikusanya hapa kwa ajili ya Maalim Seif, hata hayupo, lakini tumekuja. Tumekuja hapa kwa ajili ya Mzee Moyo, tumekuja hapa kwa ajili ya nchi yetu, na tumekuja hapa kwa ajili ya misingi mema ya nchi yetu. Niwaombe tutafakari na tufanye maamuzi, na maamuzi ya kututoa hapa tulipo na kutupeleka kwenye matumaini ya Zanzibar iliyo bora kwa kila mmoja wetu, yenye matumaini ya kujitambua kwetu kwamba kesho inaweza kuwa bora zaidi, na watu mkaona mtiririko wa harakati za ujenzi wa nchi, sio bla bla na uongo uongo na kuwafunika funika kwa mambo ya ajabu ajabu, lakini mkaona mtiririko wa kesho inaokuja, mkaona mtiririko sahihi mbele ya macho yenu, mkaelezwa kwa uwazi bila watu kuvunga vunga na kuficha ficha juu ya hathma ya nchi yenu. Basi maamuzi ni mamoja tu. Mwaka 2015 Maalim Seif Sharif Hamad. Ndugu zangu, nawaomba munisikilize. Miaka 13 nimekuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na vyeo vingine vizito vizito vikubwa vikubwa. Sitaki kusema mengi kwa maana mengine wa nyakati hizo siogopi, sio ungwana tu na utaratibu. Unapoaminiwa kuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na vikao vya watu, huwezi kupita ukaropoka ropoka ovyo. Ninaweza kukupeni mantiki, nikasema ukweli wangu, mkapata hisia zangu, ni kwamba Maalim Seif ni bora zaidi, Chama cha Wananchi CUF kibora zaidi. Bahati nzuri nimeona hakuna utamaduni wa kukandamizana ndani ya Chama cha Wananchi CUF, wala watu hawanafikiani. Linapozungumzwa la muungano, ukiwasikiliza mikafu kila mmoja ana lake, lakini sijaona mtu yoyote kutishwa wala kudhibitiwa wala wengine hawautaki hasa Si wamo miongoni mwa CUF, wamo hawataki hata huo muungano. Wewe wanakutizama tu, wewe unasema sijui mamlaka kamili, sijui wa heshima, sijui tatu, ye hautaki hasa. Na hata hafichi, anakupasulia hivi hivi. Amisi hutaki sebu tena Unguja na Pemba wanakwambia hivi wala hawakufichi. Unataka niwaulize mie? Mchagueni Maalim Seif atakuulizeni tena kinaga ubaga, na ndilo tutakalo lisimamia. Mtaulizwa mnautaka hamutaki. Tena hiyo itakuwa hiari yenu wenyewe. Mamlaka ya nchi iko kwa nani? Mamlaka ya wananchi ya utawala wa nchi uko kwa nani? Basi jambo jepesi sana. Sasa ikiwa mimi ninautaka, nitakuja kufanya kampeni kwa kuutaka kipindi hicho. Inaweza kuwa natofautiana na nyie, najua hamtonidhibiti, lakini nitasema lile ambalo mimi nalitaka. Lakini tutakuja kuwauliza mnautaka hamuutaki. Mkisema hamuutaki ndo basi tena hamuutaki. Mkisema mnautaka, haya tutapanga utaratibu sasa wa huo muungano wa heshima, wa haki na ulio sawa. Kwa sababu viongozi pia tunapaswa kuwaambia. Ndo hapo nikakwambieni kwamba hawa CCM wanafiki. Ingekuwa watu wa kweli na wajasiri, wala wasingeleta maswali ya vitisho miongoni mwa wananchi. Wengesimama bila ya hofu mbele yenu na kuwaambia nini faida yake. Na mimi ninazijua kushinda wao. Mimi naweza nikasimama hapa nikakwambia ni faida yake na kwa nini mimi nafikiria hivyo. Na lakini pia wakaweza wengine wakaruhusu kukwambieni nini taathira zake. Ndio maamuzi ya watu. Lakini kwa vile hawajiamini, waongo, wanalinda matumbo yao, basi tena wao wanakujia na rungu tu. Wanakwambia hizibu mkubwa we, unataka kumrudisha Mwarabu. Mwarabu arudi hapa. Wakati mzee Karume ametangazia jamhuri, wakati ndani ya jamhuri hakuna nafasi wala fursa ya mtawala wala mtawaliwa. Ndani ya jamhuri tunajitawala wenyewe. Imefika wao kuto kujiamini kiasi hicho, wanamwogopa manga aliyekuwa Omani huko. Lakini sisi tunawaambia hata kwa chama hichi, anayetaka kuwa rais ni Maalim Seif. Wala hana mzaha tena, yuko very serious, yuko very makini sana. Tena amekiwa akiutafuta kwa miaka, wala hana dhamira ya kuwa na mwenza. Kwa maana yeye awe alafu kamtafute Mwarabu akae pale hata siku moja. Rais atakuwa yeye, na ndivyo katiba inavyotaka. Rais huwa mmoja tu, huwa anasikiliza ushauri, kama hataki kusikiliza ndo basi. Kwa hivyo na sisi tunawaambia bwana, hakuna anayewataka hapa. Tunawataka kwa maana ni ndugu zetu, tunawataka kwa sababu tunawahitaji kushirikiana nao, si Waarabu tu, hata Wazungu, hata Wahindi, hata Wangazija, hata Wareno na waje. Lakini tutakuja kwa misingi ya sisi kujitambua, wao kujitambua, na nini tunahitaji kutoka kwao, kwa kuheshimiana, kwa kushirikiana, ndio wajibu wetu. Lakini sio kwa mtu kuja kututawala hapa. Tunataka kujitawala wenyewe, na ndio maana tunakataa kutawaliwa na Chama cha Mapinduzi na kutupangia njama. Tunataka vipi? Kujitawala wenyewe. Na ndio maana huu ukawa sasa mwaka wa maamuzi. Ndugu zangu, hakuna kurudi nyuma. Ikilia firimbi Kitope, twendeni. Kikilia firimbi Jambiani, twendeni. Ilia firimbi Kiembe Samaki, njooni. Chukwani, njooni. Hamna kurudi nyuma. Mapinduzi! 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 Haki! Haki sawa kwa nani? Asanteni sana.